Haya, haya. Tukiwa katika hali ya maandalizi ya kuapisha President mteule William Ruto. Ya kabla ya kumwapisha, nilikuwa na jambo ambalo ningependa kumwambia. Yeye ashakuwa king, yani mkubwa wa nchi ya Kenya. Na hata mimi pia leo ndio maana nimevaa koti nzuri. Kuna sekta ambayo naiona ni sekta imekuwa na masiti mingi, imekuwa na problem mingi ya kusolve sana. Ningetaka hiyo sekta iangaliwe kwa makini sana, hasa sekta ya bodaboda. Hiyo sekta iko na shida mingi. Hiyo sekta inafaa iangaliwe, na niko mahali hapa kuongea kwa sababu nataka kuichunguza sekta hiyo kwa njia ndani kabisa, sababu kumetokea wezi wakora katika sekta hiyo, na hiyo sekta nimeamua kuiwania kuwa president of bodaboda in Kenya. Ninataka tukuwe na president wa bodaboda ili akuwe akiashirisha mawasiliano moja kwa moja na wakubwa wale wengine, sababu kama kuna former MP Waihenya Ndirangu alikuja akatuandaa na NYS kuwa tutoe pesa tupewe leseni, vijana wakajiondoa wakatoa pesa ile, na hizo pesa tunaona ni kama zilikuliwa. Mimi niko Roysambu na nimelalamikia hilo jambo. Nataka tukuwe na rais mmoja wa bodaboda. Itakuwa ni vyema kuwasilisha shida zetu na mikakati zetu. KTN News, Mobi TV.